Hawajitambui kabisa ni kwamba sisi tunaelekea wapi. Mapenzi kila kukicha tu, yani kila siku. Sasa nini sasa? Sisi tumekuja kufanya mapenzi katika nchi.
Si jeje jeje ndio na jeje nini sasa?
Yaani wasanii wengi sasa hivi wanaimba utumbo.
Wanaimba utumbo.
Utumbo kabisa ni.
Utumbo wa mbuzi.
Yaani wale utumbo wa mbuzi, yaani kama wabata tu.
Mfano kama sasa kuna nyimbo yetu tunaambiwa eti unapunguza utamu. Sasa wewe unapunguza utamu, unapunguza utamu gani?
Siangalii kabisa ni. Siangalii kabisa ni.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, ebwana, mwanamuziki Harmonize kutoka kwenye lebo ya Konde Gang leo ameweka wazi kabisa kwamba yeye ndiye mwanamuziki namba moja kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Tufahamu kwamba mwanamuziki Harmonize ni miongoni mwa wanamuziki ambao wamepita mikononi mwa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao, na mwaka 2016 mwanamuziki Harmonize alitoa ngoma yake kwa mara ya kwanza kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Aiyola. Ni ngoma ambayo ilifanyika South Africa na mwanamuziki Diamond Platnumz alibahatika kukaa ndani ya ile ngoma ya Aiyola. Maunyama ya ile ngoma ya Aiyola bila shaka watu wengi waliona, lakini pia watu wengi walimpongeza mwanamuziki Harmonize jinsi gani aliweza kuonesha uwezo wake ama kiwango chake na mautundu na maujuzi mengi sana kwenye ile ngoma ya Aiyola. Na ngoma ile ni ngoma ambayo ilimtambulisha Harmonize kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Mwanamuziki Harmonize aliendelea kufanya kazi akiwa chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao kwenye lebo ya WCB Wasafi for Life. Akaona mambo yasiwe mengi, akaamua kujiondoa mikononi mwa mwanamuziki Diamond Platnumz na kwenda kujitegemea. Mwaka 2018 ama 19 mwanamuziki Harmonize aliondoka mikononi mwa Simba na kuamua kufungua lebo yake na kuita Konde Gang. Wengine wakasema kwamba mwanamuziki Harmonize ameondoka mikononi mwa mwanamuziki Diamond Platnumz, lazima apotee. Lakini tunaona kabisa kwamba mwanamuziki Harmonize tangia aondoke mikononi mwa mwanamuziki Diamond Platnumz, tunaona kijana anazidi kupamba moto kweli kweli, kijana anasonga mbele kweli kweli, japo kuna maneno ya hapa na pale ya kumkatisha tamaa kijana arudi chini ama adondoke ama arudi kwao Tandahimba, aache kufanya mziki. Kwa hiyo tunaona kabisa kijana tangia aondoke mikononi mwa Diamond Platnumz, tunaona kijana kasimama kweli kweli, na lebo yake ya Konde Gang ni lebo ambayo inafanya vizuri kweli kweli, lebo ambayo inasaidia vijana wengi ambao wanafanya game ya mziki wa Bongo Flava. Tufahamu kwamba mwanamuziki Harmonize tangia aanzishe ama afungue lebo ya Konde Gang aliweza kumtambulisha mwanamuziki wake wa kwanza kabisa ambaye anaitwa Ibra. Na Ibra kama Ibra ndo uzao wa kwanza kabisa wa mwanamuziki Harmonize kwenye lebo ya Konde Gang. Tufahamu kwamba ni kwamba sasa hivi mwanamuziki Harmonize anaendelea kukimbiza kweli kweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na Harmonize kama Harmonize, kuna ngoma ambazo zinafanya vizuri kama Teacher Konde, Bakhresa, Sanda Kalawe, Mandakiwe ni moja ya ngoma ambazo zinafanya kweli kweli kwenye platform zote za game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na mwaka huu bwana 2022 Harmonize aliweza kuachia ngoma yake ambayo inaitwa Mwaka Wangu. Mwaka Wangu ni ngoma ambayo mwanamuziki Harmonize aliachia mwaka huu 2022, na ni ngoma ambayo ilifanya vizuri kweli kweli, na watu wengi walimpongeza na wadau mbalimbali wa muziki walimpongeza Harmonize kwamba ni moja ya vijana ambao waliamua kuondoka mikononi Mwa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao ambaye sasa hivi wanamuita Mwambino. Harmonize bado tunaona anasonga mbele kweli kweli. Harmonize anazidi kupongezwa na wadau mbalimbali kwamba Harmonize yuko vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Wengine wanasema kwamba Harmonize anashika nafasi ya tatu, wengine wanasema kwamba Harmonize anashika nafasi ya pili, lakini wengine wanasema kwamba Harmonize anashika nafasi ya nne kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Sasa leo baada ya Harmonize kusema kwamba yeye ndio mwanamuziki namba moja kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania, wapo watu wengine ambao wameandamana watu wengi sana na kusema kwamba Harmonize mbona kama mnazingua hivi, Harmonize mbona kama mnawadisi kaka zako ambao walikuongoza ama walikupokea na kukufundisha kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Nianze hapa, kuna comment ya Juma Lukole. Juma Lukole anasema kwamba Harmonize acha kuvimba, usisahau ulikotoka kwa sababu upo hapo kwa sababu ya Diamond Platnumz ambaye alikuweka kwenye game na nyota pia alikufungulia nyota, alikufungulia nyota, mambo hayo. Lakini pia ninaona kuna comment hapa ya DC kama DC Mwijaku anasema kwamba Harmonize unastahili sifa zote kuendelea kutikisa game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania na kushika nafasi ya kwanza kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, mzee wa teacher Bakhresa kama Bakhresa. Lakini pia ninaona kuna comment hapa ya jamaa anaitwa Jacobo. Jacobo anasema kwamba yupo Tandale, Dar es Salaam. Anasema bwana Harmonize na kuunga mkono kwamba wewe ni mwanamuziki namba moja kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Comment ni nyingi sana ambazo wadau na wana mbalimbali na mashabiki wa Harmonize wameweza kuzishusha comment zao hapa chini. Kuna comment hapo ya jamaa anaitwa Mzee Johnny. Mzee Johnny anasema kwamba yuko Kyela Mbeya, anasema kwamba Harmonize wewe sio namba moja, wewe ni namba mbili. Mambo ni mengi, wengine wanampinga Harmonize kwamba yeye sio mwanamuziki namba moja. Lakini pia ninaona kuna comment hapa ya mwanadada anaitwa Fatuma. Fatuma anasema kwamba yupo Tandahimba, anasema kwamba nakupongeza ndugu yangu Harmonize kwa kuendelea kupeperusha bendera ya muziki wa Bongo Flava Tanzania na kuendelea kuiwakilisha Tandahimba, Chitoholi Mtwara. Mzee wa Never Give Up, mzee anasonga kweli kweli. Na sasa hivi tunaona Harmonize anaendelea na harakati zake za mahusiano yake na Kajala, mara wameachana mara nini. Mambo ni moto kweli kweli ambayo yanaendelea kwa mwanamuziki Harmonize. Lakini pia mtazamaji, na wewe una nafasi kubwa ya kuweza kuachia maoni yako hapo chini. Unazungumziaje kitendo cha mwanamuziki Harmonize, Konde Boy, Jeshi, Tembo, Bakhresa kusema kwamba yeye ndio mwanamuziki namba moja kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania? Wakati huo wapo wanamuziki kama Alikiba. Alikiba ni mwanamuziki mkongwe ambaye anazidi kukimbiza game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania. Tuliona pia mwanamuziki Harmonize alienda Marekani mwaka jana akapiga show moja kali sana. Japo watu waliweza kumsema Harmonize kwamba ameenda Marekani kama kuuza sura kwa sababu hakuweza kujaza ukumbi kwenye show yake ambayo alifanya pale Marekani. Na mambo ni mengi ambayo yanaendelea hapa kwa mwanamuziki Harmonize. Mambo ni hivyo, ni kwamba na hii ni PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa mjini. Wengi mnaikubali na wengi mnazidi kuipongeza PTV Tanzania kwa sababu tunaendelea kuleta mambo mengi ambayo mdau na shabiki unayakubali kutoka kwenye channel yako ya kijanja kabisa PTV in Town.
Hawajitambui kabisa ni kwamba sisi tunaelekea wapi. Mapenzi kila kukicha tu, yani kila siku. Sasa nini sasa? Sisi tumekuja kufanya mapenzi katika nchi.
Si jeje jeje ndio na jeje nini sasa?
Yaani wasanii wengi sasa hivi wanaimba utumbo.
Wanaimba utumbo.
Utumbo kabisa ni.
Utumbo wa mbuzi.
Yaani wale utumbo wa mbuzi, yaani kama wabata tu.
Kwa mfano kama sasa kuna nyimbo yetu unaambiwa eti unapunguza utamu. Sasa wewe unapunguza utamu, unapunguza utamu gani?
Siangalii kabisa ni. Siangalii kabisa ni.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.